Maisha na binadamu, binadamu na maisha. Sikuishi wagamu, kazani dunia memaliza. Zarau kama zote sikujua huyo nani kwangu. Hata starehe nilifanya kuridhisha umoyo wangu.
Labda ningeomba aweze kuinuka mwenyewe japo hata sijamtaja kwa jina.
Tumemuona!
Huyu hapa ndo mke wangu mtarajiwa. Hivi soon atakwenda kuitwa mama watoto wangu.
Hapana.
Haya, asante.
Unamuonaje jamani?
Jamani, naombeni muendelee kunywa, msaze, mlale kwenye mameza.
Asante. Sasa sikia nikwambie. Kwanza samani sana. Samani sana, naomba unisamehe sana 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 tena sana kwa kutokualika kwenye sherehe yangu. Naomba unisamehe sana kweli.
Bila samani Stafa, unachotaka ukiongea mimi ninajua.
Pia naelewa, lakini naomba unisamehe sana. Ya yule naamini nimemtambulisha pale ni kwa sababu tu ya kaka. Kaka ndo ameniforce, lakini nakupenda wewe tu. Nakupenda wewe kweli. Ni kaka tu amenilazimisha nifanye vile. Kwa naomba nisamehe sana kweli.
Ah, Stafa, hata usijali. Mimi niko pamoja na wewe. Nakupenda sana Stafa.
Asante.
Kuwa na amani, kuwa huru.
Basi nashukuru sana.
Poa, haina shida, hata usijali. Si unajua sehemu yenyewe tuliokaa huku. Naomba urudi tu kule kwenye sherehe. Haina shida, tutaongea asubuhi.
Nashukuru sana kwa kunielewa.
Sawa.
Tushirikiane njoo tuachane hapo mbele. Bye basi. Tunatangulia.
Poa.
Bye.
Bifi, tuondoke basi. Maana sherehe imeisha hii.
Sawa, lakini ningemwaga kwanza.
Sawa.
Au basi tuondoke.
Mambo. Mbona kama umebaki peke yako?
Watu wameondoka, sherehe zimeisha.
Ismaili pia ameondoka?
Yeah.
Basi poa. Nashukuru sana kwa kuweza kuhudhuria kwenye sherehe yangu hii. Ila najua mimi ni msumbufu sana kwako na sitochoka kusumbua, kwa sababu naamini wewe ni mtoto mzuri na wewe ni mwanamke uliokosha moyo wangu kabisa. Hivi Stafa, labda nikwambie mara ngapi ili uweze kunielewa? Labda tu nikwambie kitu kimoja. Blaza hakufai. Unawezaje kutoka na mtu ana kitambi? Isitoshe pia yule ni mkubwa kwako. Unatakiwa utoke na mtu kama mimi. Angalau utaonekana unatoka na kijana, sio yule. Naomba uweze kunielewa tafadhali.
Hivi wewe una wazimu? Kwa nini unakuwa una adabu na mimi? Hivi hujui kama mimi ni mke wa kaka yako? Eh? Sikiliza nikwambie. Unanielewa? Tambua kwamba mimi ni shemeji yako na ni mke mtarajiwa wa kaka yako.
Sasa sikia nikwambie, unapoongea hivyo unakuwa unakosea.
Nakosea nini?
Mimi sio mwanaume yule.
Alafu isitoshe, si umemtambulisha mchumba wako wewe?
Sikia nikwambie.
Wewe hebu. Na ukiendelea na tabia, nitamwambia kaka yako.
Starehe, starehe, starehe. Maisha na binadamu, binadamu na maisha. Sikuishi wagamu, kazani dunia memaliza. Zarau kama zote, sikujua huyo nani kwangu. Hata starehe nilifanya kuridhisha umoyo wangu. Nisamehe, nisamehe, oh, nisamehe bure. Oh. Nimeamini starehe ilaweza kosti hata maisha, siyo pesa tu bure, hata familia kuidondosha. Nilishauriwa, kumbe mimi mwenzenu
Habari za asubuhi blaza.
Stafa, naamini kwamba wewe sio mtoto mdogo tena. Pia wewe sio kuambiwa mara mbili kitu kimoja na ukaendelea kukifanya. Mdogo wangu, naamini kwamba nishakwambia kila kitu kuhusiana na mke wangu. Nikakutambulisha. Stafa, nishakwambia kuhusiana na mke wangu. Stafa, nishakwambia kuhusiana na mpenzi wangu. Naomba ukae kimya. Yule ni maisha yangu. Yule ni everything for me.
Mbona kama unafoka, nini shida bro?
Stafa, Nilifanya vile kwa sababu nilijua kwamba nani nayemwambia. Nilikuheshimu kwa sababu najua kwamba wewe ni kiumbe ambacho ni cha kwetu sisi. Lakini unapata wapi ujasiri? Unapata wapi ujasiri wa kwenda kuongea na mke wangu mimi? Wewe ni mtu gani ambaye usielewa?
Blaza, nilijua.
Naomba ukae kimya, nitakuharibu.
Blaza, mimi
Naomba ukae kimya, unisikii? Naomba utulie. Naomba unisikilize mimi ninachokiongea. Yule ni mwanamke. Unasoma vizuri? Sikiliza nikwambie. Nilishakwambia kwamba yule ni kila kitu kwangu. Yule nilikuja kukwambia kwamba ni mke wangu kwa sababu ili mradi mheshimu.
Blaza. Blaza, huyu dada anataka kutusambaratisha huyu, hamna chochote nichongea naye blaza.
Kila siku matukio, kila siku hili, mara lile, mara hili. Wewe una nini kwenye kichwa? Una manzi? Una vimvuli? Eh?
Kaka. Kaka, naomba unielewe.
Mimi sio kaka yako.
Kama nimekosea naomba unisamehe, lakini huyu mwanamke sio kweli anakudanganya.
Shut up, shut up. Ananidanganya wewe unajua kama ananidanganya? Anajua mimi ndo najua utamu wake, mimi ndo najua yeye ni nani. Mimi nilikuja kutambulisha mradi umheshimu, sio uende kumkosea adabu. Wewe ndio kwenda kumwambia kwamba unampenda. Wewe umechanganyikiwa, umepatwa na nini wewe? Una nini kwenye kichwa chako? Eh? Au una manzinzi ndio anatembea kwenye kichwa chako? Mbona ni mtu ambaye ana matukio kila muda, mara hili mara lile, ni wa kuchezea wanawake, ni wa kufanya hivi, mpaka kwa mke wangu. Kwa mimi ndugu yako kweli?
Basi blaza, mimi naomba unisamehe kama nimekosea. Lakini huyu mwanamke anataka kutusambaratisha mimi na wewe kaka. Huyu mwanamke atakuja haribu ndugu wetu. Blaza, huyu sio mwanamke.
Naomba nisikilize kimakini. Na unisikilize vizuri. Naomba ukome kwa mke wangu. Naomba ukome na ukomazike. Unanielewa vizuri? Sitaki tena kwa mke wangu. Nahisi kama umenielewa. Shenzi mkubwa wewe.
Anajiweka kwa amemaliza. Hapa ndo show imeanza sasa. Kama ni mwanamke basi ataishi hapa ndani. Ni mwanamke gani ambaye hana hata shape? Nini? Hey.
Smile. Smile.
Yes.
Simu yako inaita.
Yes, hello? Unasema? Tatizo nini? Stafa? Kumetokea nini? Yuko hoi sana. Yupo hospitali gani? Okay, asante. Nitafika hapo sasa hivi. Wifi.
Sana. Amelazwa, yupo hospitali ya Mlimani.
Shida nini?
Yaani hata nimeshindwa kuelewa sijui shida ni nini. Ngoja mimi chap sasa hivi.
Maisha na binadamu, binadamu na maisha.
Tito or Tito.
Hello. Hey, hello. Habari ya saizi bwana? Sisi hatujambo kabisa. Hey, bwana, sasa sisi hatujambo kabisa, tuko vizuri, lakini kuna shida kidogo ambayo imejitokeza. Yaani kule ambapo ulikuwa unafikiria tunapokaa kwa sasa hivi hatupo.
Kwani mko wapi?
Yeah, tumetoka kule tumejigamika kidogo kwa mchumba wangu. Hapana kaka, yani kwa sasa
Okay. Kivipi?
Hata kile ambacho wewe uliweza kumtumia, si kufikiria kwamba alifanya vile ambavyo ulikuwa unafikiria. Hakujenga nyumba, bali tu alitengeneza mazingira yake yeye na wanawake. Yaani alitembea na kila rangi ya mwanamke. Hakuna chochote kinachoendelea. Yaani hata pesa ambazo uliweza kumtumia. Dogo hapana, dogo alivuruga, yani ni yeye, yani alitembea na wanawake ambao anajua yeye, yani yeye na pombe, yani alivuruga vuruga vile ambavyo anajisikia yeye. Unaona? Na mpaka sasa ninavyokuambia, tunavyoongea mimi na wewe, tunataabika tu, hatuna chochote tunachokifanya.
Ndio.
Sawa, ila tu kitu ambacho nilikuwa napenda nikwambie zaidi. Ni kweli katika kuzunguka kwake alichokinunua anajua mwenyewe. Hivi ninavyoongea mimi na wewe, mdogo wako ni mwathirika virusi vya ukimwi.
Unasema?
Atakwambia mwenyewe. Ndio hivyo. Na huo ndio ukweli kaka. Sawa, mimi nashukuru. Tajaribu kuongea naye mwenyewe, labda ataweza kuambia kila kitu. Sawa, nashukuru.
Binadamu na maisha, sikuishi wagamu
Ulichokuwa unakitafuta ulikipata. Hivi mdogo wangu, una shida gani? Una matatizo gani katika maisha yako? Hmm? Yaani mdogo wangu, umekuwa ni mtu wa matukio kila kukicha. Umekuwa ni mtu wa hivi wala haya mara yale. Yaani umekuwa ni mtu ambaye hueleweki sasa. Unapata ujasiri wapi wa kwenda kutongoza familia moja? Hmm? Maskini ya Mungu, umeenda wifi mtu, ukafuata sijui dada mtu. Mwisho ipo siku utaenda hata kwa baba mtu. Ndugu wangu, hauoni unachokifanya kama si sahihi? Hmm? Mdogo wangu, magonjwa ni mengi katika hii dunia. Vitu ni vingi ambavyo viko katika haya mapenzi ambayo wewe unayapeleka peleka tu jinsi unavyojisikia. Hauoni unachokifanya kama ni madhara ya baadaye? Umezunguka kote, maskini ya Mungu, umeona kwamba pale ndo kuna wanawake kwenda kutongoza. Hmm? Familia moja kweli? Ongea sasa.
Blaza, mimi nafikiri nakuelewa sana. Lakini kaka, mimi sikufikiri kama naweza kuwa kero kwenye maisha yako. Na sikufikiri kama wewe pia unaweza kuwa kero kwenye maisha yangu. Kaka, najiuliza nimekosea wapi kwako, nashindwa kuelewa. Blaza, niambie kama umeshindwa kuishi na mimi hapa basi nitaondoka nipange hata mtaani huko. Blaza, mbona unanifuatilia maisha yangu sana? Eh? Kaka, kila ninachokifanya unanifuatilia. Imekuwa stafa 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 mpaka nyumba nzima inanuka stafa tu. Kaka. Kaka, haya ni maisha niliyojichagulia. Kaka, haya ndo maisha niliyojichagulia mimi na siwezi kubadilika kabisa. Kaka, duniani hamna maisha mazuri kama kula raha na wanawake. Wallahi nakuhakikishia siwezi kubadilika.
Huwezi kubadilika. Kula na wanawake. Mm? Sawa, endelea kwa hivyo. Kwa maana ndo maisha uliyochagulia. Mm? Sawa, vizuri. Lakini ukumbuke hiki kitu nataka nikwambie. Hakuna lenye mwanzo likose kuwa na mwisho. Sijui unanielewa vizuri. Na asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Na mara nyingi sana sikio waga linakuwa, lakini hamna siku ambayo linaweza kuzidi kichwa. Hmm? Hiki unachokifanya leo ujue kwamba ni madhara yako ya baadaye. Mdogo wangu, sikumaanisha kwamba nakwambia haya kwamba mimi sikupendi. Nahitaji labda uondoke sijui uende kupanga, hapana. Nakwambia haya kwa sababu nakupenda, nahitaji uishi hapa na uwe karibu na mimi. Hebu imagine, leo hii kuna magonjwa mengi. Haujui kipi kitachotokea. Wewe uko na huyu, uko na huyu, uko na yule, afu ni ndugu. Wewe utaonekana vipi kwenye jamii? Wewe utaonekana vipi, wewe ni nani? Hmm? Mdogo wangu. Okay, mimi siwezi kuongea mengi zaidi. Nimefanya haya kwa kukupenda. Lakini ipo siku utakumbuka tu kwamba kakaangu aliniambia kitu fulani. Na leo kimenikuta.
Bora iwe hivyo kaka.
Ulichokuwa unakitafuta umekipata. Leo hii angalia ulivyo. Umekuwa ni mtu wa kulala kitandani. Mwanamke ambaye tulimbuguzi, ulimtukana, ukafanya kila ambacho unajua wewe kwa huyu mwanamke. Leo hii wewe ndio umekuja kulala. Na isitoshe ukiwa na mzigo mkubwa sana ndani ya mwili wako. Tumeishi kwenye maisha ambayo sisi wenyewe tulikuwa tunayajua. Maana nakumbuka kakaangu ambaye ni ndugu yako wewe alijaribu kuwekea mazingira mazuri mdogo wangu. Alikupa fedha. Lakini wewe ulichokiona kwamba ni cha muhimu katika maisha yako ni wanawake, anasa, wewe na pombe.
Sasa leo kiko wapi?
Starehe nilifanya kuridhisha moyo.
Na nakumbuka niliwahi kukwambia hakuna kilichokuwa na mwanzo kikose kuwa na mwisho, mdogo wangu. Kila kitu unachokijua duniani lazima kiwe na mwanzo na kiwe na mwisho, mdogo wangu.
Starehe iliweza kosti hata maisha,
Sioni kwamba kipi ambacho utakuja ukifanya tena.
hata familia
Ushakuwa mlemavu, wewe ni mwathirika, na hakuna chochote utachokifanya cha muhimu katika hii dunia. Hakuna. Nilipiga magoti mimi kwa kukwambia kweli kwamba acha hivyo vitu, mdogo wangu, utakuja kufa, kuna maradhi. Leo umeyapata ndo unajisikia sawa.
Kaka mimi naelewa. Kaka naelewa kwa utasema sana. Kaka utaongea mengi kakaangu. Ila kaka mimi nitafanyaje? Kaka nitafanyaje wakati tuishatokea? Kaka naomba unisamehe sana. Najua ulinishauri vya kutosha. Niliongea sana. Nilikudharau pia. Nisamehe sana kaka. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe sana.
Sioni. Yaani kama nitakusamehe huwezi kupona tena. Nitakusamehe ndio, lakini siwezi kutoa virus ulionayo. Mimi nitakusamehe, lakini maisha utaishi unajua mwenyewe. Unajua mwenyewe.
So dogo, kama nimekuita hapa, kuna jambo tunataka tuongee, sawa? Na tunamsubiri nani Cubo yafike ili tuongee, sawa? Kwa hiyo tujaribu kuwa wavumilivu kidogo, afikie uko njiani anakuja, sawa? Kwa hiyo huo ndio wito wangu wa leo. Kuna jambo tunataka tuongee, sawa? Yaani amefika sawa.
Obocha inane sambo ne na uwo nyumba ya.
Ya kweli nimekuita. Kuna baadhi ya vitu tunatakiwa tuongee usiku wa leo. Kwanza shukrani sana kwa kujitokeza hapa. Tukizingatia hapa usiku ushakuwa mkubwa huu. Sawa? Na isema shukrani tu. Tukiachana hayo, nitangulize samani. Sawa? Sema samani. Uona labda yani ningejua yasingekuwa hayo. Sawa?
Ungejua. Mimi sijakuelewa najua.
Ya nadhani kunielewa itakuwa vigumu sana. Sawa, itakuwa vigumu kunielewa, lakini inabidi tu nielewe au mnielewe. Sawa? Kwa maana yani vyote mlivyokuwa mnaniambia, sawa, kuhusu yule dogo, nimefanya utafiti, sawa, nikagundua yana ukweli ndani yake. Sawa? Ni ukweli. Njemba anatumia pesa inaharibu. Nilikuwa sijui. Sawa. Mpaka muda huu, sawa, mpaka muda huu tayari alishakuwa mwathirika. So Niseme samani sana ndugu zangu, sikujua. Niseme dogo samani, maana uliniambia muda mrefu sana. Yaani nilichukua ile nafasi ya kutumia ukubwa wangu pasipo kuwaza. Sawa. Kwa hiyo mimi niseme samani tu. Pia mshikaji wangu samani, maana siku ile tulikorofishana pale, kumbe mlikuwa yani mko sahihi. Ujinga wangu tu jamani. So niwe radhi jamani.
Kwanza watenga uli mjinga pumbafu, kwa sababu twanjo osonga male mana tibibi
Tunimwambiaga huyu.
tumubwela yewe bope chofalanga chicho chanla lola olia chanla lola
Ile wetabi muungwa wangwa obebrwe waluka malube amwe matu uli tobi muungwa kabisa tomo obwela kila eto ulyale bino amokona falanga bino ila tobi muungwa wa
maonde ba achana niwe era ni zako we familia umeona sasa
nigwe we amokona falanga chile chobe ine ni mutuma longe falanga chane ine iyo mutuma wobe tomo mwana sasa
na chanzo cha yewe ya serikali obe uko mbegu ya uharibifu wewe. Unasikia? Tulikwambia sana yani to obwela nu yani hey. Wale waye ulikula nini? Yani hivi sasa mdogo wako Faridi anaumwa, sio ameathirika. Chanzo ni nani? Wewe. Obe.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu nipo afadhali.
Maana waliniambia uko hospitali, nikafika hospitali hampo. Nikafika nyumbani sijawakuta, wakanielekeza hapa.
Itakuwa labda ulifika muda ambao sisi tulikuwa tayari tushatoka, kwa sababu hatukuchelewa sana pale, na kuna matatizo ambayo yametokea pale nyumbani, ndio maana leo umetukuta. Ila pole sana kwa kuhangaika.
Usijali. Vipi, mbona unalia? Kichwa kinauma sana?
Hamna. Eti samani, naomba nikuulize, hivi kwa nini ufi yako ni mtu ambaye anapenda sana kutumia vidonge kila mara na kila ninapomuona?
Wifi ni mgonjwa.
Ni mgonjwa? Mbona kama sijakuelewa?
Ni mwathirika.
Unasemaje?
Yeah.
Pole.
Asante. Yaani umeshindwa kuniamsha kabisa sasa.
Nilijua utakuwa umechoka sana, hivyo sikutaka kuweza kusumbua. Sawa mami.
Sawa.
Yeah.
Siku zote tumekuwa tukicheza show, lakini show ya leo ni kali sana, yaani ni kubwa kuliko.
Really?
Aisee, umenifurahisha sana.
Basi nashukuru sana kusikia hivyo.
Asante.
Unajua leo nilikuwa nimejiandaa vya kutosha. Hivyo nitajitahidi hata siku nyingine iwe zaidi ya leo.
Na mimi najua kama ulijiandaa. Kiukweli leo umenifurahisha sana.
Nitahakikisha pia kesho nikufurahishe kuliko leo.
Nitafurahi sana.
Leo umechukua muda mrefu. Hata masaa 2 sasa.
Kawaida tu.
Mbona kama unanipa hela?
Chukua tu, usijali.
Basi nashukuru sana.
Sawa. Asante. Alafu nimesahau kumeza vidonge.
Hujaniambia kama unaumwa lakini.
Amna, ni maumivu tu na mchoko.
Kwa hiyo ulikuwa umejiandaa, ulijua show ya leo itakuwa kali sana, au sio?
Amna, kawaida tu.
Sasa mambo yako bana.
Na meza tu.
Basi pole kwa mchoko. Pole.
Asante.
Babe, mbona unalia?
Wifi yako ni mwathirika.
Yeah.
Samahani sana. Smile. Naomba nisamehe sana. Naomba nisamehe sana Smile. Najua itakuwa nimekosea sana. Najua itakuwa nimekuharibia maisha yako. Lakini naomba nisamehe. Naomba nisamehe sana. Hata mimi mwenyewe sikutarajia. Mimi mwenyewe sikujua kama inaweza kuwa hii. Naomba nisamehe sana. Naomba nisamehe tafadhali.
Babe, what happened? Unalia, sikuelewi, zamani, naenda kuharibu uzuri wako. Yaani shida ni nini?
Ni kwamba mimi Smile, naomba niahidi kutokuniacha. Naomba niahidi kutokuniacha tafadhali.
Stafa, you know I love you. Okay? Maneno yao nilikuahidi tangu mwanzo mpaka hapa tulipofikia, tatizo ni nini? Yaani naona unalia tu. Tell me.
Sawa. Ni kwamba mimi ni mwathirika. Tafadhali naomba usiniache. Naomba usikae mbali na mimi. Najua kwa nimekosea. Najua kwa nimekuharibia maisha. Ila sijataka mimi. Sijataka mimi. Na huu ugonjwa nimeutoa kwa wifi yako. Huu ugonjwa nimeutoa kwa wifi yako.
Stafa.
Umetembea na mke wa kaka yangu mimi. Eh?
Najua kwa nimekosea sana.
Umetembea mpaka na mke wa kaka yangu.
Sio kwa tamaa za kimwili mami, naomba nisamehe.
Stafa, nilikuwa ni kitu gani ambacho nilikuwa sikutimizie mimi? Eh? Hizo tamaa za kimwili kuzimaliza kwangu. Stafa. Nitamweleza nini kaka? Nitamwambia nini kakaangu mimi? Eh? Ambaye anaharibu pesa zake kwa ajili ya kunisomesha mimi. Eh?
Naomba usifike mbali mami. Naomba usifike mbali. Hivi unavyosema hivyo na mimi pia imetokea kwangu. Ni tamaa tu za kimwili ndo zilisukuma. Naomba unisamehe.
Shut up. Kweli nimeamini shukrani ya punda ni mateke. Kikulacho kinguoni mwako sasa.
Ismail.
Nitamwambia nini kakaangu mimi? Nitamwambia nini? Kaka ameharibu pesa nyingi kwa ajili ya kunisomesha mimi.
Ismail, naomba unisamehe.
Thank you. Thank you so
Usifanye maamuzi mabaya juu yangu. Nakuomba sana. Ismail, nakuomba sana tafadhali. Usifanye maamuzi mabaya juu yangu. Stafa, nakupenda.
Asante kwa kuvuruga maisha yangu. Nashukuru sana kwa kuharibu maisha yangu Stafa. Ndoto alizokuwa nazo kakangu kwa ajili yangu mimi.
Ismail, usiniache.
Nisamehe, nisamehe, nisamehe bure. Niliamini starehe inaweza kosti hata maisha, siyo pesa tu bure, hata familia kuidondosha. Nilishauriwa, kumbe mimi mwenzenu sishauri. Kudharau kila niliyemuona sikumthamini. Nilishauriwa, kumbe mimi mwenzenu sishauri. Kudharau kila niliyemuona sikumthamini. Starehe zimeniponza mama,